Target yetu ilikuwa ni kufikia watu karibu 6,000 watetezi wa haki za binadamu mbalimbali nchini, na tulifanikiwa kufikia karibu watu 4,000 wakati tunamalizia ule mkakati wetu wa miaka 5 uliopita wa 2013 18. Tulifanikiwa kufikia makundi mengi wa kutoa elimu, mafunzo mbalimbali na watetezi kuwajengea uwezo. Kwa hiyo lakini tunapoendelea na mpango wetu huu mwingine, mpaka sasa hivi tumefanikiwa kufikia pia wengi na tunategemea kuwafikia wengi zaidi. Ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tulianzisha mwaka 2013, ilianza rasmi. Na lengo kubwa la kuwepo kwa mtandao huu ilikuwa ni kutekeleza hapa Tanzania azimio la Umoja wa Mataifa ambalo lilianzishwa mwaka 1998, linaitwa UN Declaration on Human Rights Defenders. Lengo la mtandao, azimio hilo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wale watetezi wa haki za binadamu, yani wale watu au makundi ambao yako siku zote mstari wa mbele kutetea haki za wananchi au haki za binadamu kwa ujumla, wanawekewa mazingira mazuri ya kutambulika, kulindwa na kujengewa uwezo ili waweze kufanya kazi yao hiyo ya kutetea na kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo mtandao wetu wa Tanzania tukaona na sisi sasa tuwe sehemu ya kutekeleza azimio hilo kama taifa. Tulikuwa tulisukuma kwamba tusaidie kuweka misingi mizuri, sheria ziwatambue vizuri, ziwalinde, na wale wanaopata changamoto kutokana na kazi zao za utetezi basi angalau wapate mahali pa kusaidiwa. Lakini pia kujenga mahusiano mazuri kati ya watetezi wa haki za binadamu na serikali, kujenga mahusiano mazuri kati ya watetezi na watetezi, lakini kuweka viunganishi, connections kati ya hata watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania na mifumo mbalimbali ya kimataifa ya haki za binadamu. Kwa hiyo na hiyo kazi tumekuwa tukifanya kwa ufanisi mkubwa.
Sisi kama dawati la wanachama tuna jumla ya wanachama ambao ni mashirika yasiyo ya kiserikali 150 yanayodeal na kutetea haki za binadamu. Katika hao wanachama 150 tumeweza kuwagawa wanachama hao katika kanda 11. Katika kila kanda tumeweza kuweka mratibu ambaye ataiwakilisha THRDC katika maeneo husika ya kanda hizo.
Desk la protection tunajishughulisha na kazi za utetezi wa watetezi wa haki za binadamu pale ambapo wanapokuwa haki zao zimeminywa, zimevunjwa. Kazi yetu kubwa ni kuwatetea ili waweze kupata haki zao.